Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa upendo.
Asante Mungu kwa upendo.
Nakushukuru kwa sababu unanipenda.
Nakushukuru kwa sababu unanipenda.
Asante kwa kuwa pamoja nami mpaka siku hii ya leo, si kwa nguvu zangu, si kwa jitihada zangu, si kwa sababu mimi ni mwema, si kwa sababu nimejitoa sana, bali ni neema yako imenifanya kuwa hivi nilivyo leo na kuiona siku ya leo.
Asante kwa kuwa pamoja nami mpaka siku ya leo. Si kwa nguvu zangu, si kwa jitihada zangu, si kwa sababu mimi ni mwema, si kwa sababu nimejitoa sana, bali ni neema yako imenifanya kuwa hivi nilivyo leo na kuiona siku ya leo.
Asante Mungu wangu, nikitafakari na kuona matendo yako ya ajabu.
Asante Mungu wangu, nikitafakari na kuona matendo yako ya ajabu.
Kuna watu hawana macho, hawaoni, ni vipofu, lakini mimi ninaona.
Kuna watu hawana macho, hawaoni, ni vipofu, lakini mimi ninaona.
Hiyo ni fursa njema kwenye maisha yangu.
Hiyo ni fursa njema kwenye maisha yangu.
Naweza kuwa sitafakari
Naweza kuwa sitafakari
wala sioni hiyo thamani juu ya macho nilionayo.
wala sioni hiyo thamani juu ya macho niliyonayo.
Kuna wengine wanatamani kuona wanachokula,
Na wengine wanatamani kuona wanachokula, kuona sura za wapendwa wao, lakini haiwezekani.
kuona sura za wapendwa wao, lakini haiwezekani, wamekwisha kupofuka.
Wamekwisha kupofuka.
Wengine wamezaliwa wakiwa wazima,
Wengine wamezaliwa wakiwa wazima, macho yakavamiwa, hawakuweza kuona, lakini mimi naiona nuru.
macho yakavamiwa, hawakuweza kuona, lakini mimi naiona nuru. Mbali na changamoto nilizo nazo, ninalo jambo la kujivunia linalonisukuma ni kusifu na kukuabudu.
Mbali na changamoto nilizo nazo, ninalo jambo la kujivunia linalonisukuma nikusifu na kuabudu.
Asante Mungu kwa upendeleo huu wa kuona hata neno lako, kuwa na uwezo hata wa kusoma.
Asante Mungu kwa upendeleo huu, kwa kuona hata neno lako, kuwa na uwezo hata kusoma.
Huu ni upendo wa ajabu.
Huu ni upendo wa ajabu.
Si kwamba nimefanya chochote, bali umenilinda na kunisaidia.
Si kwamba nimefanya chochote, bali umenilinda na kunisaidia.
Nimezungukwa na nguvu nyingi za giza,
Nimezungukwa na nguvu nyingi za giza,
nimezungukwa na hali nyingi ya kukatishwa tamaa,
nimezungukwa na hali nyingi ya kukatishwa tamaa, hata ndani yangu nina ushindani.
na hata ndani yangu nina ushindani. Kuna wakati nahisi kukata tamaa mwenyewe
Kuna wakati nahisi kukata tamaa mwenyewe bila kusikia neno la mtu ama kugombezwa na mtu,
bila kusikia neno la mtu ama kugombezwa na mtu, lakini kwa sababu ya hali ninayoipitia,
lakini kwa sababu ya hali ninayopitia, kuna wakati najihukumu mwenyewe,
kuna wakati najihukumu mwenyewe. Natubu kwa ajili ya dhambi ya kujihukumu,
natubu kwa ajili ya dhambi ya kujihukumu,
natubu kwa ajili ya kujikatisha tamaa.
natubu kwa ajili ya kujikatisha tamaa.
Nimekuwa nikiishi na kujivunja moyo mwenyewe,
Nimekuwa nikiishi na kujivunja moyo mwenyewe,
najikuta najinenea maneno mabaya mwenyewe,
najikuta najinenea maneno mabaya mwenyewe, najivunja moyo, najikatisha tamaa mwenyewe
najivunja moyo, najikatisha tamaa mwenyewe na kufungua milango ya kushambuliwa.
na kufungua milango ya kushambuliwa.
Hivyo ninajikuta naishi maisha hayo,
Hivyo najikuta naishi maisha hayo, maisha yasiyokuwa na ustawi, kwa sababu ndani yangu
maisha yasiyokuwa na ustawi, kwa sababu ndani yangu neno tumaini ni kidogo.
neno tumaini kidogo.
Ninapokutana na gumu, najikuta najivunja moyo, najikatisha tamaa na kushindwa kuamini kwamba mbele yangu uko wewe.
Ninapokutana na gumu, najikuta najivunja moyo, najikatisha tamaa na kushindwa kuamini kwamba mbele yangu uko wewe.
Magumu yanaondoa hata sura yako
Magumu yanaondoa sura yako ndani ya nafsi yangu, nashindwa kukuona wewe mbele, naanza kujipambania.
ndani ya nafsi yangu, nashindwa kukuona wewe mbele, naanza kujipambania, na hata ninaposhindwa hapo najikatisha tamaa mwenyewe.
Hata ninaposhindwa, hapo najikatisha tamaa mwenyewe.
Katika ulimwengu wa roho nahukumiwa
Katika ulimwengu wa roho nahukumiwa
kwa ile hali inayozaliwa ndani yangu,
kwa hiyo hali inayozaliwa ndani yangu, na wala sikumbuki kutubu
na wala sikumbuki kutubu kwamba naitengeneza njia ya tofauti
kwamba naitengeneza njia ya tofauti tofauti na mawazo yako.
tofauti na mawazo yako. Wewe unaniwazia mema,
Wewe unaniwazia mema,
unasema ujapopita katika bonde la mauti,
unasema utakapopita bonde la mauti, utakapopita miali ya moto haitakuunguza,
ujapopita katika miali ya moto haitakuunguza. Lakini mimi nikipita kidogo,
lakini mimi nikipita kidogo, ndani yangu nahisi kukata tamaa, na kisha nanyanyuka bila kutubia ile hali ya kwanza, najikuta sipati matokeo.
ndani yangu nahisi kukata tamaa, na kisha nanyanyuka bila kutubia ile hali ya kwanza, najikuta sipati matokeo. Na kuomba Bwana unifutie hatia ya hali ya kujikatisha tamaa
Na kuomba Bwana unifutie hatia ya hali ya kujikatisha tamaa
na hali ya kujikatisha tamaa mwenyewe
na hali ya kujikatisha tamaa mwenyewe ambayo niliwahi kufanya na ninaendelea kuifanya na kujinenea ndani yangu Kwamba hii sitaweza.
ambayo niliwahi kufanya na ninaendelea kuifanya na kujinenea ndani yangu kwamba hili Sitaweza, Kwenye hali hii sitavuka, Kwenye jambo hili sitakuwa nalo,
Kwenye hali hii sitavuka. Kwenye jambo hili sitakuwa nalo.
Baraka siwezi kuumiliki.
Huu baraka siwezi kuumiliki.
Kwa hivyo ninafukuza mibaraka yako.
Kwa hiyo ninafukuza mibaraka yako.
Mimi mwenyewe, bila kuandamwa na yoyote,
Mimi mwenyewe, bila kuandamwa na yoyote.
Ninavyojitazama, najikuta najihukumu kwa sababu ya hali yangu, na mazingira yangu.
Ninavyojitazama, najikuta najihukumu kwa sababu ya hali yangu Na mazingira yangu.
Nikijitazama, naona siwezi, kumbe inawezekana.
Nikijitazama, naona siwezi, Kumbe inawezekana.
Nakuomba Bwana, niondolee hali ya kujikatisha tamaa, niondolee hali ya kujihukumu mwenyewe.
Nakuomba Bwana, niondolee hii hali ya kujikatisha tamaa, niondolee hii hali ya kujihukumu mwenyewe.
Yesu Kristo, nifutie hizo hatia zilizogeuka milango katika ulimwengu wa roho.
Yesu Kristo, nifutie hizo hatia zilizogeuka milango katika ulimwengu wa roho.
Shetani anazitumia kunipa mawazo finyu, sio yale mambo makubwa ambayo wewe Mungu unayataka
Shetani anazitumia kunipa mawazo finyu, sio yale mambo makubwa ambayo wewe Mungu unayataka niyaonyeshe ulimwengu kupitia mimi mwanao.
uyaonyesha ulimwengu kupitia mimi mwanao. E Bwana, jikuta naliaibisha jina lako
Ee Bwana, najikuta naliaibisha jina lako
kwa kuwaza mambo manyonge, kwa kuona haiwezekani, na wakati huo ninaliangalia neno lako,
kwa kuwaza mambo manyonge, kwa kuona haiwezekani, na wakati huo ninaangalia neno lako, nasikiliza shuhuda zako, kuyaona matendo makubwa, lakini binafsi naona kama mimi sistahili, lakini wewe umenifanya niwe hai, kwa hiyo ninastahili.
nazisikiliza shuhuda zako, kuyaona matendo makubwa, lakini binafsi naona kama mimi sistahili, lakini wewe umenifanya niwe hai, kwa hivyo ninastahili. Ndani yangu nafukuza hali ya kujikatia tamaa, ndani yangu ninafukuza hali ya unyonge, ndani yangu ninafukuza ile hali inayoniambia kwamba wewe huwezi kwenda, kwamba wewe huwezi kuwa mashuhuri,
Ndani yangu nafukuza hali ya kujikatia tamaa, ndani yangu ninafukuza hali ya unyonge, ndani yangu nafukuza ile hali inayoniambia kwamba wewe huwezi kwenda, kwamba wewe huwezi kuwa mashuhuri, kwamba wewe huwezi kuwa maarufu,
kwamba wewe huwezi kuwa maarufu, kwamba wewe huwezi kufanya mambo makubwa zaidi,
kwamba wewe huwezi kufanya mambo makubwa zaidi, kwamba hii hali ulionayo ndiyo hali yako, hiyo hali naifukuza, sio kwangu tu, hata kwenye uzao wangu, baada yangu, baada yangu, kizazi changu na chenyewe kipokee sauti ya neno lako.
kwamba hii hali ulionayo ndiyo hali yako, hii hali naifukuza, sio kwangu tu, hata kwenye uzao wangu, baada yangu, baada yangu, kizazi changu na chenyewe kipokee sauti ya neno lako. Ninaamini inawezekana.
Ninaamini inawezekana.
Sauti yako iseme ndani yangu, ninakupa nafasi, utawale kila hali ndani yangu, utawale kila hali ndani yangu, utawale kila hali ndani yangu.
Sauti yako iseme ndani yangu, ninakupa nafasi, utawale kila hali ndani yangu, utawale kila hali ndani yangu, utawale kila hali ndani yangu.
Na kuomba Bwana, isiwepo jambo lolote,
Nakuomba Bwana, lisiwepo jambo lolote, sauti yoyote hata itokayo ndani yangu kwa huyu mtu wa ndani ya kunivunja moyo, nitaruka vigingi, nitaruka vizuizi, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 18 kwamba kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta, kwa msaada wa Bwana ninaruka magumu, kwa msaada wa Bwana ninaruka laana, kwa msaada wa Bwana ninaruka mauti, kwa msaada wa Bwana ninaruka magonjwa, kwa msaada wa Bwana ninaruka dhiki.
sauti yoyote hata itokayo ndani yangu kwa huyu mtu wa ndani ya kunivunja moyo, nitaruka vigingi, nitaruka vizuizi, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 18 kwamba kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta, kwa msaada wa Bwana ninaruka magumu, kwa msaada wa Bwana ninaruka laana, kwa msaada wa Bwana ninaruka mauti, kwa msaada wa Bwana ninaruka magonjwa, kwa msaada wa Bwana naruka dhiki. Ninamwamini Yesu huyu na kuamini wewe Yesu, tumaini langu na taraja langu.
Ninamwamini Yesu, nakuamini wewe Yesu, tumaini langu na taraja langu.
Baada ya leo, jidhihirishe kwangu kipekee, ujifunue kwangu siku ya leo.
Baada ya leo jidhihirishe kwangu, kipekee, ujifunue kwangu siku ya leo.
Naomba ujifunue kwangu
Naomba ujifunue kwangu
kuliko nyakati zingine.
kuliko nyakati zingine.
Jifunue kwangu, jifunue kwangu.
Jifunue kwangu, jifunue kwangu.
Ibada ya leo, jifunue kwangu, jifunue kwangu, ili niweze kutoka kwenye ile hali iliyokuwa ndani yangu
Ibada ya leo, jifunue kwangu, jifunue kwangu, ili niweze kutoka Kwenye ile hali iliyokuwa ndani yangu ikisema ndani yangu,
ikisema ndani yangu, na watu ambao wamekuwa wakiishi ndani yangu
na watu ambao wamekuwa wakiishi ndani yangu bila mwenyewe kujua, na jana nimejua juu ya watu waliokuwa wakiishi ndani yangu, tena waondoke kwenye maisha yangu.
bila mwenyewe kujua, na jana nimejua juu ya watu waliokuwa wakiishi ndani yangu, tena waondoke kwenye maisha yangu. Wale ambao walikuwa vizuizi,
Wale ambao walikuwa vizuizi,
haijalishi nimewakumbatia kiasi gani,
haijalishi nimewakumbatia kiasi gani, haijalishi nimewapenda kiasi gani, haijalishi nimewapa nafasi kiasi gani, ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka, ni siku ya kuondoka kwenye maisha yangu,
haijalishi nimewapenda kiasi gani, haijalishi nimewapa nafasi kiasi gani, ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka, ni siku ya kuondoka kwenye maisha yangu, kwa sababu ni siku yangu ya kushinda, ni siku yangu ya kushinda.
siku yangu ya kushinda, ni siku yangu ya kushinda.
Kila aliyekuwa amejiungamanisha
Kila aliyekuwa amejiungamanisha katika nafsi yangu, katika mwili wangu, katika jina langu, kwa namna yoyote, na dhabihu yoyote niliyowahi kupokea kutoka kwake, na huyo mtu amesababisha niishi maisha ya kwao, niishi kwenye mikwamo, haijalishi alikuwa na nafasi kiasi gani kwenye maisha yangu,
katika nafsi yangu, katika mwili wangu, katika jina langu, kwa namna yoyote na dhabihu yoyote niliyowahi kupokea kutoka kwake, na huyo mtu amesababisha niishi maisha ya kwao, niishi kwenye mikwamo, haijalishi alikuwa na nafasi kiasi gani kwenye maisha yangu, ili mradi amezuia hatima yangu nikashindwa kuishi maisha yangu, leo ninamuondoa.
nikashindwa kuishi maisha yangu, leo ninamuondoa.
Ninayo imani na ujasiri kwa damu ya Yesu aliye hai.
Ninayo imani na ujasiri kwa damu ya Yesu aliye hai.
Asante Bwana, kwa sababu siku ya leo nitayapata maisha yangu yaliyopotea siku nyingi, yaliyoibiwa siku nyingi, watu walionitumia kwa namna yoyote ile, waliojiunganisha ndani yangu, nimebeba vitu visivyo vya kwetu, vitu visivyo vya kwangu, vimeblock hatima yangu.
Asante Bwana, kwa sababu siku ya leo nitapata maisha yangu yaliyopotea siku nyingi, yaliyoibiwa siku nyingi, watu walionitumia kwa namna yoyote ile, waliojiunganisha ndani yangu, nimebeba vitu visivyo vya kwetu, vitu visivyo vya kwangu, vimeblock hatima yangu, nimekuwa na maamuzi yasiyokuwa sawa na mawazo yasiyokuwa sawa, tabia zisizokuwa sawa, baraka za kinyume, mienendo isiyoeleweka.
Nimekuwa na maamuzi yasiyokuwa sawa na mawazo yasiyokuwa sawa, tabia zisizokuwa sawa, baraka za kinyume, mienendo isiyoeleweka. Leo napata siku yangu na kukomboa maisha yangu, na wao wengine kuwatoa ndani yangu, katika jina la Yesu.
Leo napata siku yangu na kukomboa maisha yangu, na wao wengine kuwatoa ndani yangu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, kwa sababu leo ni siku yangu, siku ya kushinda, siku ya furaha, siku ya amani.
Asante Bwana, kwa sababu leo ni siku yangu, siku ya kushinda, siku ya furaha, siku ya amani.
Hata kama kwenye familia
Hata kama kwenye familia huenda mama niliye naye
huenda mama niliye naye sio yule mwenyewe, kuna mtu anakaa ndani yake,
sio yule mwenyewe, kuna mtu anakaa ndani yake, huenda ni ndugu yangu, kuna mtu anakaa ndani yake, amejiungamanisha ndani, lazima aondoke leo katika jina la Yesu.
huenda ni ndugu yangu, kuna mtu anakaa ndani yake, amejiungamanisha ndani, lazima aondoke leo katika jina la Yesu. Ibada ya leo, mbingu yako ishuke juu yangu, ujidhihirishe juu yangu, ujifunue juu yangu, ujifunue juu yangu, utende ndani yangu, kila baraka ije, nianze kuishi kwenye hatima yangu katika jina la Yesu.
Ibada ya leo, mbingu yako ishuke juu yangu, ujidhihirishe juu yangu, ujifunue juu yangu, ujifunue juu yangu, utende ndani yangu, kila baraka ije, nianze kuishi kwenye hatima yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikufundisha nguvu iliyo katika maagano. Na jana niliongeza vitu fulani fulani, lakini sikwenda sana zaidi, lakini leo naongezea kidogo. Tulipokuwa tunaendelea na agano, na kitabu nitakutajia katika lile somo la maagano katika Isaya 28, nadhani ni mstari wa 15. Isaya 28. Somo letu linasema nguvu iliyo katika kuweka agano na Mungu. Agano maana yake nini? Kuna watu wanaweka agano na miungu na kuna wanaweka agano na Mungu. Sasa hili tunajifunza kwa ujumla wake, lakini kichwa cha somo kuweka agano na Mungu. Tukasema agano maana yake ni patano au ni mapatano yanayohusisha pande mbili yakiwa na dhabihu, yani sadaka, kama udhihirisho wa agano au thibitisho. Sasa katika Isaya 28 mstari ule wa 15, angalia kuna kitu Mungu anakisema, nafikiri hapo anasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti. Jana nilikwambia kuna mtu mwingine unaweza ukawa naye katika mahusiano, Lakini amefungwa kwenye agano la mauti. Tumeona watu wengi anaolewa alafu anabaki mjane katika umri mdogo, ama mwanaume anapata ajali, ama mwanamke anaugua ghafla anakufa. Na wao hawakujua, walienda kwenye mafundisho ya ndoa kwa utaratibu wa dini. Lakini dini mara nyingi hazifundishi watu kujitenganisha na roho na damu za watu walio nao kwenye mahusiano. Unaweza ukaingia kwenye maombi ya kawaida, lakini ndani yako ukawa na mtu mwingine ambaye pengine uliwahi kutembea naye, alikuwa na agano la mauti ndani yake. Sasa mauti ni za aina mbili. Kuna mauti ya afya, kuna mauti ya uchumi, kuna mauti ya mtu kufa akaondoka duniani. Mauti ziko za aina nyingi. Ukajikuta ufanikiwi, kumbe kuna mtu ulipotembea naye ulipokea roho ya mauti ndani yako, unaishi nayo, unatembea nayo. Alo, unanielewa vizuri hapo? Sasa Mungu alipokuwa anasema hapa, anasema mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kwenye miungu, wanaamua kutafuta uganga ili walinde na nguvu zozote mbaya. Wanapatana na wanafanya agano, wanatoa sadaka. Kwa hiyo anapotoa sadaka anakiunganisha kizazi kwenye lile agano. Nafikiri mnanielewa vizuri. Na mganga anampa kitu, anamwambia nenda ukazindike nyumbani. Amepatana na nguvu za giza. Sasa linaweza likawa ni patano la mauti. Kuna watu ambao ndani yao wanatembea na mauti za aina nyingi. Mauti ziko za aina nyingi. Kuna mtu ukiwa naye kila kitu chako kitaharibika. Hautakaa ukae kwenye mstari hata siku moja. Hautakaa uone mema wala nuru. Ni kwa sababu umeungwa kwenye ile mauti. Nilifundisha jana hapa juu ya nguvu iliyo katika mahusiano, agano iliyo katika mahusiano. Kwamba kinachofanya agano liwe hai ni zile sadaka ambayo wewe ulitoa ama ulipewa na ukapokea. Kwa katika ulimwengu wa roho unaenda kuishi kwenye matakwa ya mtu mwingine. Yesu Kristo nilikufundisha jana alipokuwa kisimani pale na yule mwanamke Msamaria anataka kumkomboa, lakini Yesu alimwambia kamlete mumeo ndio nikupe maji unywe. Yule mama akasema sina mume. Yesu akamwambia wasema vyema, umesema vyema kabisa, huna, lakini umekuwa nao watano. Angalia hizo sentensi, ndio huna, lakini umekuwa nao wangapi? Sasa unaelewa hii sentensi? Umesema vizuri. Jamani, umesema mnaokaa karibu na mti kweli, lakini mwangalie. Alafu nishawakonyeza mara nyingi tu jamani. Shetani ana hasira, inaonekana hapo. Haleluya. Kuna watu wanataka kupona hataki. Haleluya. Kuna watu wanataka kupona afanye nini? Ana hasira. Alafu sasa hivi kwa taarifa yako mvua imeisha. Kwani mbona Joseph yuko kule? Kwani mpaka ukao ubondwe? Alafu kitoka hapo jamani, hili jaribu umejijaribisha mwenyewe. Kwani mvua inaendelea? Haleluya. Halo, umenisikia? Umenisikia? Ni somo hili tumeanza nalo Ijumaa, naendelea hapo hapo. Kutoka hapo nasema jamani, shetani huyu mbaya sana. Ni kwa sababu umekaa kwenye njia
yake.
Naye mwenyewe amekasirika, ameona nitumie hili lililokauka maana alisikii tena. Kwa sababu hata ukilipanda ukilisemesha alisikii. Lakini hapo kabichi ukikasemesha kanafanya nini?
Anasikia.
Maana kako hai, lakini lile haliko hai. Nafikiri unanisikia vizuri hapo.
Amen.
Anamwambia yule mwanamke, ndio wasema vyema kabisa, huna, ni kweli, lakini umekuwa nao watano. Yaani kwenye maisha yako ya kawaida mwilini huna, ila rohoni unao wangapi?
Watano.
Tena akaendelea mbele, hata uliye naye sasa sio.
Sio
Sikiliza, huyu mwanamke alikuwa ameshaachana nao wale watu. Alishaachana nao kabisa, lakini walikuwa wanaonekana wapi? Rohoni. Sasa basi, yule mwanamke hakuwa na maisha yake. Kwa taarifa yako, yule mwanamke hakuwa na nini?
Na maisha yake.
Alikuwa na watu wengine wako ndani yake, ndio wanaoratibu maisha yake, ndio wanaoendesha maisha yake. Sasa sema hapo umepatana na mauti. Kuna watu wengine ambao unaweza ukawa naye baada Ni kwa sababu ndani yake ana agano la mauti. Sasa mauti ziko za aina nyingi. Kama uelewe, unaona Biblia inakwambia kuna agano la mauti. Lipo. Hata ungefanyaje? Mtu anakufa katika umri mdogo, hatembei kwenye ahadi ya Mungu. Kila anachoshika kinakufa, anabaki duniani anasema nahisi nina mkosi. Mkosi uliutafuta mwenyewe. Unanisikia vizuri nafikiri? Ulinunua mkosi kwa sababu ulipokea sadaka bila kupiga goti. Halo, unanielewa vizuri eh? Sasa Yesu akamwambia umesema vyema, hata uliye naye sasa sio wako. Yule mwanamke akashtuka, hey, sasa umejuaje? Wewe ni nabii. Yesu anajaribu kumwambia yule mama, huna maisha yako. Yaani nikikutazama naona namba 6 ndani, yaani wanaume 6 wako ndani. Sasa unawezaje kupata wako wakati ndani yako wamo wangapi? Wanafukuzana. Akija huyu anamfukuza huyu. Mwenye nguvu anatawala. Mtu ulishamwacha rohoni, lakini ukitembea unaye rohoni. Si ndio anavyosema katika Wakorinto? Wakorinto, kama mnaisoma ile sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6, kisoma mstari wa 15, anasema aliyeumbwa na kahaba ni roho, ni mwili mmoja naye. Kumbe katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa na watu wote uliowahi kutembea nao. Kama hujawahi kufanya maombi tunayofanya leo, kama nitakavyokufundisha leo, hujawahi kuachana nao. Rohoni namba zinasoma. Unanielewa vizuri? Sasa fumba macho, wangapi uliwahi kutembea nao? Hapo sasa wanafanya nini? Au unatoka hapo mimi. Yesu anamwambia mama, umekuwa nao wangapi? Hata uliye naye sasa hakuwa na maisha yako. Msome Daudi. Na jana niliwaambia kati ya engo ambayo Mungu ananyamaza ni kwenye mahusiano. Na Mungu aseme, anakaa kimya. Daudi, nitakutumia kupigana vita na kushinda, lakini kwenye lango hilo mimi sitaki lawama. Ndio maana alikuwa anasema, unaona Ibrahim anasema nenda kwa jamaa zangu kamtafutie mwanangu mke. Sio kuomba, nenda kamtafutie. Mungu anasema katika jamaa zako hujapata mke. Nyinyi mnajiuliza kwa nini watu wa zamani walikuwa wanatafuta mke katikati ya familia? Koo ziko. Walikuwa na Mungu kuliko sisi. Na lazima ulielewe hilo. Kwa sababu walikuwa wasomi neno, lakini Roho alikuwa anawaongoza. Ndio maana wengi waliishi umri mrefu ambao leo tunaosema tunasali hatuwezi kuishi kama wao. Na walikuwa na uoga na hofu kuliko kizazi cha leo. Mnaelewa vizuri?
Amina.
Mimi kipindi nakaa hapa nyuma hapa, na nyumba moja iko nyuma. Mzee Mwisi nafikiri anaifahamu. Wale wenye nyumba hao bwana yule anaishi Canada. Kwa hiyo kukaa nyuma. Na mchungwa hapa nyuma yake ndio kuna ile nyumba. Kuna dada mmoja aliletwa, George hayuko hapa. Sio nani mwingine namkumbuka alikuwa. Yule dada ametoka Geita. Kwenye simu hizi alipatana na mtu yuko Zanzibar. Kaka mmoja anaitwa Salum. Ameonana yule kaka akamtumia nauli akamwambia njoo. Na yule dada amekuja na nauli tu kutoka Geita. Tena sizungumzi Geita pale mjini, kisiwa kimoja huko ndani ndani. Sasa unajua na makeup za kwenye simu. Wameenda anashare, mwanaume anamtumia vihela kidogo, sasa akamwambia njoo Zanzibar. Yule dada akarushiwa nauli. Akapanda basi akaja mpaka Dar es Salaam. Hatumiwi na ya ziada. Asubuhi kapanda boti, katumiwa, kashuka kwenye boti. Sasa yule jamaa kumbe yuko pale bandarini. Amekaa anaangalia anayeshuka. Yule dada ameshashuka, anatoa tekno nani? Inaitwa itel. Smart itel. Ndio kapo kakirodi mtandao kanasoma hii, lakini kanajua kuedit sura. Kanajua kuedit? Bora saizi kuna snap, si mnapigia huko.
Kabla ya snap kulikuwa mtu anatafuta nini? Kamera fulani fulani hivi, sio? Halo wadada, si mnajua? Yule binti akashuka pale bandarini na begi lake na amelipiga kamba. Na yule amemwambia ukija huku ni maisha. Tunakuja kuanza maisha. Sasa kumbe yule jamaa yuko pale bandarini. Yule dada akanyanyua simu akapiga. Ikaita mpaka ikakata. Sio yule jamaa anafikiri anaangalia nani anapiga simu. Kwa sababu alimwambia ukitoka nje upande wa pili hapo unatembea kidogo, unakuja kama unakwenda roundabout utaona kuna ATM ya CRDB, usimame hapo hapo. Mimi nitakuona. Sasa yule kasimama maskini pale anapiga. Yule kaka akaona namba, kumbe ndo hii. Sipokei. Sipokei ngo. Kaka watu akamute simu kimya kimya, namba haipatikani. Dada yule amekaa, ni boti ni ya jioni ya mwisho, anasubiri yule mtu hapatikani, hapatikani. Kaja wa bodaboda akamuuliza unaenda wapi? Akasema ninakokwenda sikujui, kuna mtu nimekuja kumtafuta yukoje? Akamwambia hivi, akasema sijui hata naenda wapi, sijui hata naenda wapi. Sasa yule bodaboda akamwambia labda uende kule Forodhani. Kienda mpaka kule, akasema ngoja nikupe lift. Kwa akampa lift mpaka pale Forodhani. Chukua namba yangu, ukimpata utaniambia. Bodaboda akawa muungwana. Maana bodaboda mwenyewe akaona Msukuma anaongea Kisukuma mwenzie, begi imepigwa kamba. Zipu ishakula kona. Haleluya. Arona, nisikia vizuri? Walau akawa na huruma utu. Akampa namba. Sasa yule dada akakaa pale akiendelea kumtafuta yule kaka, hapatikani kabisa. Jua limezama saa 1, saa 2 hiyo, saa 3, saa 4. Sasa saa 4 alikuwa amekuja Mwalimu Maemba hapa nyumbani. Bodaboda kama amemchukua Mwalimu Maemba akampeleka kwake Kang'ombe kule. Alipomfikisha yule dada anampigia anamwambia hajaja, sijui hapa watu wanalala. Akasema sikiliza. Sasa walikubaliana bodaboda, mimi kuna mahali napajua, labda nikupeleke kwa mchungaji. Kuangalia sasa, nikupeleke kwa nani? Akasema utakuwa umenisaidia. Akamfikisha Mwalimu Maemba, akamfuata bodaboda, akaenda naye bodaboda, akamfuata kule, akampakia na begi. Sasa tunashangaa kwenye saa 4:30 saa 5 geti linagongwa nje. Basi nakumbuka ni Stella alienda kufungua. Fungua geti, mtu ana begi. Unatoka wapi? Hapana, samani, nimeambiwa hapa ni kwa mchungaji. Akaambia ndio. Shida nini? Stella akataka sasa kuwa askari pale kwanza. Lazima ushuke. Kaambia hapana, kuna mtu nilikuja kumuona, sasa simuoni, hapatikani tena, sina pa kulala, angalau nipate sehemu ya kulala afu kesho niamke niende. Stella akasema ngoja nimuite. Sasa bahati nzuri nilikuwa na George. Alikuwa hajaondoka. George akatoka. Akasikiliza hiyo shauri, akamwambia njoo dada. Nikamuuliza yule dada. Yule dada akaniambia alikuwa na mtu anawasiliana naye. Nikamuuliza ilikuwaje, akasema mimi huyu mtu tulianza, nikamuuliza mliwasiliana kuanzia lini? Akasema tuna kama miezi 2. Alafu umetokea kwenu? Hapana. Ulikuwa na mji wako? Ndio. Kwa hiyo hapa amemkimbia mume wake. Alo, unanielewa vizuri? Lakini kamkimbia nani? Kwa sababu mume wake alikuwa anasema alikuwa anampiga, anamcharaza. Na pia wote ni wagonjwa HIV. Unisikilize vizuri ninachokuambia, nakupa ushuhuda hapa. Sasa nikamwambia na huyo uliyekuwa unakuja kumuona ulishamwambia? Akasema hapana. Nikamwambia sasa ni Roho Mtakatifu basi kamuingia yule. Kakudanganya wakati wote, lakini baadaye na wewe Na wewe mwenyewe umejeruhi. Yaani umejeruhiwa alafu na wewe unajeruhi. Sio? Kwa sababu wewe umetoroka mume. Unakuja kupata mume mzuri tena? Haiwezekani. Akasema sasa mimi sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Nakumbuka hata Baba Joeli hayupo hapa, walimchangiaga nauli. Hata kina Baba Joeli walichangia nauli. Nakumbuka. Sasa tukawaza tunafanyaje? Mwacha alale. Alivyonieleza na yale mambo nikaona yeye maskini. Pole. Nikamwambia kwa hiyo ulikuja unategemea kupata mume mpya. Akasema yeye alivyokuwa ameniahidi na nini, nikamwambia sura yake iko wapi? Nikamwangalia. Haya. Kaka mwenyewe nini? Kaka wa Kipemba. Umeona vizuri? Haya, sawa. Unanisikiliza vizuri? Lakini huyu kaka alipoangalia akaona hii ngoma hapana. Kwa hiyo asubuhi yake tukamuuliza nauli ya kurudi mpaka Geita, tukaona tufanye mchakato wa kumrudisha Geita. Lakini yule dada, Roho Mungu akanifunulia kitu ambacho nilimuuliza. Nikamwambia, naomba uniambie ukweli kuhusu maisha yako na mahusiano yako. Akasema, mimi nikitembea na mwanaume, ndio maana yule nilimkimbia. Nikitembea na mwanaume hata chukua miaka 3 atakufa. Unasikia vizuri? Na huyo mwanaume hata kama ameoa akitembea na mtu, huyo mtu atakufa. Sio kama unaelewa. Ana mawili, hata zaa ama atakufa. Yaani akishatembea na mwanaume, na kama ni mume wa mtu, ujue huyu mwanaume atakufa na mwanamke atabaki mjane, lakini baada ya muda na yule mwanaume atafanya nini? Nilikuwa nampeleleza nijue namna nitakavyomsaidia. Akasema hata mimi sijui. Na kwetu mimi ni msichana peke yangu. Lakini hata kaka zangu wote hakuna mwenye mke. Wote wamefiwa na wake zao. Unaelewa kitu ninachozungumza? Kinatembea, mtu anapokea mauti kutoka kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Mahusiano. Kabisa. Mtu anabeba kitu kinaenda kinampasua. Anabeba kitu kinaenda kinafanya nini? Kinampasua. Sasa kikisha mpasua nini kinatokea? Mtu anaanza kuishi maisha mengine, watu ambao kutafuta amerogwa, amerogwa. Hapana. Katika mahusiano kuna nguvu ya kubadili hatima ya mtu. Ni muhimu sana kuwa makini, kwa sababu hutajua ni kitu gani utakipokea. Nilikupa angalizo kwa kukusomea vitabu kutoka kwa mababa zetu wa kiroho wa imani. Fuatilia vizuri. Fuatilia vizuri. Ibrahim anaenda anaoa mwanamke tasa. Na unisikilize vizuri, kwa sababu Ibrahim na Sara wakuwa ndugu. Walikuwa ni mke na mume. Ibrahim alikuwa na uzao, lakini mke wake alikuwa ni hali ile ilimfunga na Ibrahim ama ikumfunga? Alikuwa anamlaumu Mungu, alikuwa anamlaumu Mungu. Kasoma vizuri Biblia, alikuwa anamlalamikia Mungu. Nimekwenda nyakati hizi zote sina mrithi. Bora nimfanye huyu Mdameski aje awe mrithi wangu. Anatamani mtoto pale mwingine wa mjakazi wao aje awe mrithi tena kabla ya aje. Anatamani hivi kitu cha, na yeye anaathirika kwa sababu ya mwanamke. Kwa sababu hiyo tu ni baba yetu wa imani. Lakini maandiko yanataka kukufundisha wewe kujua namna ya kuomba unapokuwa umeshaingia kwenye mahusiano ama unayatoka. Unanielewa vizuri?
Amen.
Mtu unaweza ukaendelea kuishi naye ukaingia kwenye ndoa lakini utakaofanikiwa. Unanielewa vizuri?
Amen.
Usikimbie kusema nina mkosi, saa zingine jicheki mwenyewe. Agano kama lina nguvu linaweza likafukuza agano lisilokuwa na nguvu.
Kama agano ulilonalo wewe lina nguvu, huyu mtu anaweza kukukimbia. Kwa nini? Kwa sababu maagano yana tabia ya kugombana katika ulimwengu wa roho. Maagano yana tabia ya kushindana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu ambaye wewe una agano kubwa kuliko yeye, ukashangaa limemuondoa kwenye maisha yako. Alafu ukaanza kusema imetoka. Hapana. Upande wa pili wanasema, na kuna vitu vingine wafundisha kwamba katika tendo la ndoa unaweza ukatembea na mtu ambaye ndani yake ana maroho yakapasua nyota yako, yakaiunguza, ikawaka moto, ukawa huna. Ilishafanya nini? Ilishafanya nini? Shauri. Sasa sisi hatuzungumzii, nazungumza kubeba maisha yasiyokuwa ya kwenu, kuibeba hatima isiyokuwa ya kwako. Mungu anaposema utaishi katika uzee mwema, unaukosa uzee mwema. Alo, unanisikia vizuri hapo?
Amen.
Unakosa nini? Haleluya.
Amen.
Haya mambo yanawakuta watu gani? Yanawakuta watu gani? Watu ambao hawajui kuomba au kuyajua mazingira. Sasa anaposema mmepatana, mmefanya agano na mauti, kuna mtu mwingine ndani yake ana mauti ya uchumi iko ndani. Mwingine ana mauti ya imani. Tangu umekuwa naye hata kusali huwezi. Wewe unajisikia hata nguvu za kuomba huna. Unanisikia vizuri? Kila ukifanya kitu unajilazimisha. Lakini kuna aina fulani ya tabia unakuwa nayo ambayo kiasili haikuwa ya kwako. Yaani unaanza kushangaa kuna hali fulani ya kitabia mpaka wewe mwenyewe unajishangaa, hivi kwa nini? Mbona sikuwa hivi? Kitu gani kinatokea? Ni mtu anakuja anakaa ndani yako, anahusisha damu. Unashare naye. Nilikupa mfano wa Daudi, lakini nikakupa mfano wa Abigaili. Mwanamke aliolewa na kijana na mtu mwenye hela zake, lakini asili yake, matendo yake ni upumbavu. Abigaili aliacha kumcha Mungu. Alikuwa na asili ya kumcha Mungu. Roho ya kusali ilikuwa imepotea. Unanielewa vizuri?
Amen.
Abigaili roho ya kusali ilikuwa imefanya nini?
Imepotea.
Kabisa, yani ile nguvu ya kusali ilipotea kabisa kabisa. Kwa nini? Ilimezwa ndani ya Nabali na alibaki kwenye yale maisha. Ashukuriwe Mungu kwamba ilikuja neema, Daudi akaja pale na ikawa hivi. Daudi baadaye anakuja kumuoa Abigaili. Abigaili ndio anarudi kwa Mungu. Lakini vinginevyo naye alikuwa arudi kwa Mungu. Nafikiri unanielewa vizuri. Kama Nabali asingelikufa, kama Nabali asingelikufa. Kuna mtu mwingine nikakwambia unatembea naye mchawi yoyote. Wewe nikwambie, wewe kama unazaa mtoto kama kuku, unazaa tu alafu ukimaliza hapo mtoto anaendelea na maisha. Huyu mtoto ni rahisi kuangamia. Mtoto azaliwe akaachwa hivi. Ndio maana watu wazima wanajua wanafanya nini mtoto akizaliwa. Unanisikia vizuri? Kuna namna ambavyo wanafanya. Wako wengine wanajua cha kufanya. Kuna wengine wapo wapo. Kama wewe, sio? Haleluya. Kuna wengine wapo wapo akizaa maisha. Lakini kuna wengine mtoto akizaliwa watu wazima wanajua nini cha kufanya ya mtoto. Sasa wale ambao wako kwenye uchawi, kwenye familia za kichawi, kuna maji fulani lazima wanyoshe. Yana maneno yake. Ananisikia? Wengine sio maneno tu. Wengine hata ndimi zao zinatemewa mate. Ndio usikie vizuri. Lakini haitaishia hapo. Kuna kitu kingine cha ziada lazima afanyiwe ili akabidhiwe rasmi katika ule ulimwengu, na ile miungu inampokea. Mama anaweza akawa hapo kitandani ajui, lakini bibi ashamaliza. Alafu mkimaliza anasema tupeleke kanisani. Mungu akubariki.
Kwa sababu huyu yuko na ufalme mwingine. Nafikiri unanisikia ninachosema. Sasa huyu mtoto kitakachokuwa kinajifunua ndani ya maisha yake ni lile agano la kwanza. Anaweza kaja akakua akaingia kwenye maisha ya mahusiano. Kitakachokuja kutokea ndani yake, kitakachokuja kutokea ndani ya maisha yake ni nini? Ni kitu gani? Ni kuharibu maisha ya wengine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe mwenyewe ujikague. Aliyewahi kupita kwenye maisha yako, unafahamu kitu alichokuwa amebeba? Je, uliwahi kuomba? Je, uliwahi kuomba? Haukuwahi, sio? Haukuwahi. Na kama hukuwahi kuomba, wanajifunua watu wangapi wanaoonekana juu yako? Wangapi? Unaweza kufika mahali ukajishangaa unajikinai mwenyewe na hujaelewa kwa nini unajikinai. Nafikiri unanisikia ninachosema. Kwa kuna wengine roho ya mauti, roho ya mauti imekaa juu yao na anatembea nayo. Ndio maana anasema hapa kwamba watu wamepatana na mauti. Hawa watu bado wanaishi, usifikiri wamekufa. Wanaishi, ila wamepatana, wamefanya agano na nani? Agano na mauti. Unashangaa kuna vitu ukivianzisha havikai. Kuna vitu ukivifanya unaviacha. Kuna vitu ukivifanya havifiki mwisho. Ukisema uanzishe biashara haifiki mwisho. Ukisema ufanye hiki hakiendi mpaka mwisho. Kuna vitu vinazunguka zunguka kwenye maisha yako. Na usielewe. Kumbe una maisha. Au maisha yako mahali pengine. Lakini nitakufundisha agano la mtu mwingine huyo uliyetembea naye ama uliye naye linaweza likakupenda, alafu yule mtu akakuacha. Agano litakufuatilia kwa sababu wewe ndio limekukubali. Agano lina tabia ya kumfuatilia aliyependwa. Sara alipendwa na Mungu kwa sababu ya Ibrahim. Kwa Ibrahim alivyomkana mke wake kuwa ni dada yake, maandiko yanatuambia Mungu alienda kumtetea Sara, wala sio Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimpenda Sara. Agano lilimkubali Sara, likaamua kumlinda dhidi ya Farao. Hakuishia hapo. Ibrahim akamkataa Sara tena kwa mara nyingine kama ni dada yake. Bado Mungu akashuka kumtetea Sara. Agano linampenda Sara, limekusudia kupitia Sara Ibrahim atakuwa salama. Akatetewa kwa mara nyingine tena, Mungu hakuishia hapo, akafunga matumbo ya wanawake wote wa ile nchi. Na maandiko yanasema kwa sababu ya Sara, sio kwa sababu ya Ibrahim. Na aliyefunga agano ni nani? Ibrahim, wala sio Sara. Lakini agano limempenda nani? Sara. Mtu anaweza akaondoka kwenye maisha yako, lakini agano lake likakukubali wewe. Nafikiri unanielewa vizuri nikisema agano likakubali. Agano likakukubali wewe. Nyie hamjawahi kuona mtu anaachana na mtu kabisa, lakini ndugu wa mwanaume wanampenda sana yule dada kuliko kawaida. Haujawahi kuiona? Tena mwanaume anasema shetani mkubwa yule. Shetani mweusi hata hataki kumuona. Lakini utashangaa ndugu wewe wifi, ye. Jamani, hataki kikaa bila kupigia simu. Zile nguvu zilizoko ndani yao, damu zao zilikukubali, ulipokelewa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe ni mkwe pale. Ijapokuwa una mtu mwingine, lakini rohoni wewe ni nani? Maana yake wewe unaishi maisha wapi? Sikiliza, unaishi maisha ya kule, sio ya hapo ulipo. Kwa hiyo mgao unapotokea kule wa matatizo, na kwako unakufikia.
Vizuri. Mgao unapotokea wa shida, na wewe changamoto zinafanya nini? Zinajifunua. Alafu unashangaa mtu, wifi jamani, una hata 5,000? Yaani nikwambie nini? Na mimi nimewaka na unakubali tunaishi. Katika ulimwengu wa roho, jamaa wala hajali kuhusu wewe, hata hataki kusikia. Lakini kwao lile agano lake limekuchagua. Kwa hiyo unatembea una kitu kingine ndani yako, wala cha kwako kilishafunikwa zamani, hauna. Na kwa sababu huwezi kuomba, unaweza kuishi kwenye maisha hayo nyakati zote. Kama tatizo lako halijapata ufumbuzi, usifikiri utapona. Watu wengi wasichoelewa, niliwaambia hivi, hospitalini kuna dawa nani, pharmacy, kuna dawa nyingi, sio? Si kila dawa inakuhusu. Zingine ukila zitakuua. Unasikia vizuri? Ndio, zote ni dawa, lakini haimaanishi unapoumwa kichwa unaweza ukanunua zozote kwa sababu ni dawa. Hapana, kuna zingine ukichukua zitakupeleka resi ama zitakuua, maana hazihusiani na tatizo lako. Ndio maana unaposoma Biblia unaona Yesu Kristo ametoka damu maeneo 7. Haimaanishi kila damu inashughulika na tatizo lako. Maeneo 7 Yesu ambako ametoka damu, kila damu ina kazi yake. Sasa maana yake umetajiwa kwenye Biblia ili upate kujua kwamba ndani ya Yesu yeye ni mponyaji, lakini unahitaji uponyaji upi kutoka kwenye engo ipi ndani yake. Ndio maana akasema nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Unataka kukaa kwenye wapi? Kuna mtu anataka kukaa ndani ya Yesu kwenye afya. Kuna mtu anataka kukaa ndani yake kiuchumi. Kuna mtu anataka akae ndani yake kwa ajili ya uzima wa milele. Kuna mtu anataka kukaa ndani yake kwa ajili ya familia. Kuna mtu anataka kukaa ndani yake kwa ajili ya kibali. Kuna mtu anataka kukaa ndani yake kwa ajili ya huduma. Anasema kuna makao mengi. Sasa wewe unachagua ukae wapi, kwenye engo ipi? Kuna mwingine anasema mimi nikae Igunga, vyovyote amwavyo hivyo hivyo. Au unanielewa vizuri eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine anaamua tu kupiga na kambi na anahamia. Kwani hamjuagi zile kuna familia fulani sitaji ni kabila gani kwa sababu nimekaa kaa. Mtu anaweza akatoka huko akajisomba akaja akakaa kwenye huo mji. Haleluya. Kumbe hamjui eh? Zipo kabila. Mtu anatoka huko we anakuja kwenye ule mji, ndo amefika hivyo. Ni wa hapo. Alo, unanisikia vizuri eh? Sasa na kwa sababu wale jamii ile ina upendo, haikufukuzi wala haikuhoji wewe. Utaeleza tu ndo amehamia huko. Ni wa hapo. Anakuwa anatumwa kazi, analala hapo, maisha yake hapo. Yaani amehamia hivyo. Haleluya.
Amen.
Alo, kuna watu mnawajua watu? Unajua? Na maisha yanakuwa ya pale. Sasa atafanyaje? Maana yeye ashafuta kila kitu. Sasa na yeye kwa Yesu kuna wengine tunatia kambi kabisa, tumemaliza.
Amen.
Unanielewa vizuri eh? Lakini kuna mwingine anakuja kwa Yesu kwa sababu anataka kupona. Anaenda kwenye hiyo engo, alafu akishapona anamwambia Yesu, tutakutana tena. Nikitaka nikiumwa nitarudi. Kwa heri jamani. Anatuacha sisi tuliopiga kambi. Alafu akikaa huko akasulubiwa, utasikia mtumishi hivi upo, maombi yanaendelea. Haleluya. Kwani hawapo hapo? Ya kuuliza hivi soga, hivi huyu mtumishi bado yupo? Alinisaidiaga. Hiyo. Kuna mtu mwingine anakuja kwa Yesu ili biashara yake ikae sawa. Akiona mambo yameenda anamwambia Yesu, kwa heri mtumishi, nyi wakaaji Bwana, kwa heri. Mimi naenda kukuyanga. Yakinikamata huko nitaanza kuulizia tena kama kambi inaendelea. Haleluya. Kuna wengine hatuna pa kwenda, yaani tumefika.
Amina.
Iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe Alhamisi, sisi tumefika ndio tayari.
Amen.
Wala tuhitaji kubeba mabegi, yaani tulivyo hivyo ndio begi lenyewe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Fikirie aina ya watu ambao maisha yako umekutana nao. Ndio maana unaweza kuenda kwenye maombi ukashangaa tatizo lako halikutoka, kwa sababu maombi yaliyoombwa pale hayakuhusiana na tatizo ulilokuwa nalo. Kwa ile dawa ilikuwa ya kwako, ila ilikuwa na wahusika. Nafikiri unanielewa vizuri. Ndio maana Mtume Paulo akasema ombeni bila kukoma. Unajua kwa nini? Hujui siku ambayo siku hiyo itakuja dawa kwa ajili yako.
Amen.
Lakini unapohudhuria kesho huko, kesho kutwa huko, nataka nikwambie kuna vitu kwako havitoki. Kwa sababu yawezekana siku uliyoenda haikuwa dozi yako. Mungu aliachilia ile package kwa ajili ya watu fulani fulani, wewe haikuwemo. Ijapokuwa ulihudhuria na ukasikia na yakakugusa, lakini hukufunguliwa. Haimaanishi kwamba wewe hufai, hapana. Kile kilichokuwa pale hakikukuhusu wewe. Sasa anaposema ombeni bila kukoma, maana yake anajua katika mtiririko ule, kadri unavyoendelea kuhudhuria, Roho Mungu atasema hapana, leo ni kwa ajili ya fulani, maana amekuja wiki wiki wiki, ni zamu yake. Utashangaa inaachiliwa nguvu kwa ajili yako. Nafikiri unanielewa vizuri, kwa sababu si kila kitu kinakuhusu. Hapana, na si kila maombi yanakuhusu. Nafikiri unanielewa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naona wadada, naona kila mwanaume handsome mwanae anamtamani. Si kila mtu anakuhusu. Unaiona ukaona ni sura nje, lakini ndani yake mauti. Kama unataka kubisha, wewe angalia Mungu anachosema katika Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 7. Anamwambiaje Samueli? Anambia mwana, anasema Mungu haangalii kama binadamu angaliavyo. Mwanadamu huitazama sura ya nje, lakini Mungu anautazama moyo. Unisikia? Mungu anatazama nini? Anatazama nini?
Moyo.
Moyo. Lakini sisi tunakurupuka tu. Na hapo ni Samueli alikuwa anamtafuta mfalme. Yeye amemuona huyu akaona yamkini ndio huyu. Mungu akasema no. No. Mimi siangalii hivyo. Akasema umeiona hiyo Samueli inavyosema?
Amina.
Samueli wa kwanza nimesema sura ya 16 mstari ule wa 7. Amesema wazi. Si ndivyo alivyosema?
Amina.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama. Bwana hutazama
moyo.
Unakuta dada yuko hapo, napenda mrefu hivi kama wewe. Mimi wafupi sipendi. Awe mweusi mrefu, awe mrefu mweupe. Haleluya. Mungu anasema usitazame hata kimo cha urefu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni Zakayo ndo huyo huyo. Mungu anaona hapa pana baraka zake.
Amen.
Mungu ndiye anayejua wapi ameweka hazina yake.
Amina.
Mungu ndiye anayejua wapi ameficha neema yake.
Amina.
Sasa wewe kwa sababu unaweka, Mungu haangalii kama wewe. Nafikiri unanisikia vizuri.
Amina.
Mungu haangalii Sasa wanaviona kumbe ndani yake kuna agano la nini? Mauti. Mauti imekaa pale. Ukiingia umepasuka. Afu naenda kila siku huko kwenye maombi. Yaani liko robo si robo si karabosi. Sawa. Hata ufanani nayo. Hata watu wakikutazama ufanani. Alafu Bwana akitazama anaona 50. Hello? Unasema Anaangalia tangu umekuwa mpaka leo. Kurasa ngapi zikifunguliwa? Alafu unasema Bwana naomba unipe wakati unao. Roho, unanisikia? Wakati Alafu unakuta hata uliye naye Bwana anasema sio wako. Uliye naye na Bwana anasema sio
wako.
Lakini Bwana kwa sababu haingii sana huko, kwani Yesu alimwambia akamwache yule mama?
Alimwambia.
Mungu haingiliaji. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Kuna watu tunafundishana mafundisho mengi, lakini uliwahi kujiuliza kwa nini Yesu mwenyewe hakusema nenda akamwache? Kwani Yesu alisema habari hizo? Uliye naye naye sio wako. Lakini basi kaishi hapo. Akaendelea na kazi ya kumhudumia ili amsaidie, basi imeishia hapo. Lakini hakumwambia nenda akafanye nini? Lakini sasa hivi kuna watumishi wengi anaweza akasimama mahali akasema huyo sio wa kwako. Ni tapeli na muongo, kwa sababu Biblia haisemi. Amen. Hamjaona makanisa yanavunja ndoa za watu? Mungu amenionyesha sio wa kwako. Wapi imeandikwa? Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema uliye naye sio wa kwako, lakini kumwambia ondoka. Na alichomwambia Yesu alimwambia umekuwa nao watano, maana unao wewe na huyu ni wa sita. Maana hapa hamna wako, sasa wewe utajua mwenyewe. Lakini hiyo akamwachia yeye
mwenyewe.
Godwin anajua na mdogo wake aliwahi kutaka kushika panga kwenda kumtoa. Anasema mtumishi, yani wasingenishika mimi panga lilikuwa linakuhusu. Yaani mimi na mke wangu anaenda kanaambiwa eti huyo sio wa kwako, sio mume wako. Wapi? Yaani anajua nilikotoka. Hawa dada ni lugha nyingine. Haleluya. Wadada wakishamwamini nabii mpaka boxer za waume zao wanapeleka.
Jamani.
Nakwambia ukweli, usiseme jamani. Oho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliye hai hashughuliki hapo, kwa sababu anasema amekupa akili na utashi kwenye jambo hilo. Ukimhusisha atakupa amani. Usije ukasema eti Mungu atasimama atafanya hivi. Unasoma kitabu cha Mwanzo, angalia Ibrahim alivyokuwa amekaa na mke wake Sara. Maandiko yanasema Ibrahim alikaa kwenye mwalo wa Mamre, Sara alikaa ndani. Na walikuwa wanaishi wangapi?
Wawili.
Hao walikuwa wametofautiana. Baba ameenda kukaa mbali ili asiendelee kugombana na mama amekaa ndani. Malaika wanamkuta Ibrahim amekaa peke yake kwenye mti. Nje kabisa nyumba. Mama amekaa wapi? Malaika wanakaa naye pale na wakaribisha, karibu ndani, karibu ndani. Wala mnao hata miguu. Anamaliza sema, yuko wapi mke wako? Yuko wapi? Sema yuko ndani. Unaelewa picha hiyo sasa? Yuko wapi?
Ndani.
Swali lingine linakuja. Waangalia Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Wazazi wetu. Nyoka alimkuta nani? Shetani si alimkuta Hawa peke yake? Kwa nini Mungu hakumuuliza kwa nini ulimwacha Hawa? Kwa nini kipindi hicho kulikuwa na ajira zaidi ya ajira ya Mungu tu? Kwa nini hakumwambia mbona kutoka naye angalau mkazurura zurura bustanini pamoja? Mungu asemi. Yana anachoangalia ni agano alilonalo na wewe. Hicho ndicho kitu cha msingi kwake. Alo, unaelewa vizuri?
Amina.
Unaelewa vizuri?
Amina.
Wengi leo wanamtukana yule mwanamke Yezebeli, sio? Aliyemkengeusha mume wake. Mnajua mume wake alikuwa na hofu ya Mungu. Na hata aliponyimwa shamba, sasa alibaki anahuzunika ndani na hana raha. Si mwanamke ndio alisema, sikiliza, hilo shamba nitakupatia. Nitakupatia. Kafanya mpango akaenda akamuoa. Akamwambia mume wangu inuka ule sasa. Na mume wake ni mfalme. Kwa nini Mungu akumwambia Bwana sikiliza? Hapana. Mungu alinyamaza kimya. Mungu alinyamaza kimya. Kuna vitu vingine Mungu ananyamaza. Lakini kuna vitu vingine Daudi anataka kwenda vitani, Mungu anaenda kupigana. Daudi mpaka anaenda kuchukua mke wa mtu anampeleka, mume wa mtu akapigane vitani. Mungu alikuwa wapi? Unanisikiza vizuri? Kwa nini Mungu hakumwambia? Kwa nini Mungu alikaa nini? Na mpaka inafika mahali Daudi anazalisha mke wa mtu. Na Daudi anaenda vitani anapigana, sio? Lakini Mungu amefanya nini?
Amenyamaza.
Ila Daudi Akiomba kwenda vitani, Mungu anamtumia Daudi, anafanya nini? Anashinda. Kwenye mambo makubwa ya nchi Mungu anamtumia Daudi, lakini huku Daudi amefanya nini? Si Mungu amekaa kimya. Daudi anafika mahali, anaenda mahali, anachungulia mke wa mtu anaoga. Mfalme huyu. Mungu amekaaje? Kimya. Mungu anachoangalia ni cha kwake na yeye walichopatana. Hivi vingine alishampa akili, atajua mwenyewe. Akikosea watakutana huko kwenye kona, tutabanana, lakini hapa endelea mwenyewe. Alo, nisikie vizuri? Endelea mwenyewe. Unamuona Mungu ananyamaza, anatulia, anamtazama Daudi. Kwa Daudi kadri alivyokuwa akiendelea akiendelea akapata magonjwa huko. Mungu akuhusika. Alipata magonjwa huko na akaadhibiwa vya kutosha. Mungu amekaa kimya. Wanawake 78, masuria 40. Mungu amenyamaza, lakini kwenye mambo ishu muhimu anafanya nini? Anamtumia. Kasome vizuri Biblia, hata katika Samueli utaelewa. Njaa inakuja kwenye nchi kubwa. Daudi anamuuliza Mungu, Mungu anamjibu. Lakini kwenye habari ya maisha yake na familia Mungu alikaa kimya. Angalia yule mwanamke alikuwa wangapi ambaye Daudi alikuwa akimsifu Mungu. Daudi, yule mwanamke akamcheka Daudi kwa sababu nguo ilidondoka. Akamcheka. Na Mungu akamfunga mwanamke tumbo. Hakuwa mke wa kwanza. Ni kati ya wake zake 78. Au unanisikiliza vizuri hapo? Na Mungu akalibana tumbo lake pap, hakuna kuzaa. Kimya kimya. Yaani tunamalizana kimya. Maana umegusa kuhani wangu, sasa wewe kaa kimya. Hivyo utazaa. Swala la mahusiano linakuhitaji wewe kuomba hekima na akili ya Mungu. Hekima na akili na roho ya kiasi. Roho ya nini? Roho ya nini? Na kujua kupambanua matatizo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishakuwekea utaratibu kwamba ukikosea katika hii utakutana na hiki. Nini? Mnasoma katika Mithali, niwaambia Mithali 6 ule mstari wa 32. Anasema kila azinie na mwanamke hana akili. Sasa hakuna zinaa ya mtu mmoja. Zinaa ni ya mwanamke na mwanaume. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi. Nafsi litakaloangamiza nini? Tena anasema nafsi yake atapata jeraha. Mungu ameshakwambia kuna nini? Kuna majeraha. Tena akatoa na angalizo na akatuhusia hata kwenye kuoana, anasema usioane nao wasije wakakukengeusha ama kumkengeusha mwanao. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni eneo ambalo Mungu ametoa tahadhari. Kwa hiyo akili unayo wewe, akili mbona mtamki? Wengine wameagana na mauti. Sasa wewe usipojua haya, nataka nikuonyeshe neno hili. Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako nao utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa, usifanye agano nao, no, usifanye mkataba agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane. Usifanye nini?
Usioane nao.
Usioane na nini?
Nao.
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha. Sio, atafanya nini?
Atamkengeusha
Mwanao mume asinifuate, ili apate kuabudu. Kumbe ndani ya mahusiano unaweza ukabadilishiwa nguvu. Ulikuwa na nguvu ya kusali ikafanya nini? Ikaisha. Ulikuwa unapenda ibada ukashangaa ile roho imekata. Kuna nguvu ya kubadilisha hatima kwenye mahusiano. Ndio hapo anasema atamkengeusha kwenye mahusiano. Unakuta mtu mwingine anageuka anasema mama yake mchawi, aliyemlea kwa tabu anauza miogo kichwani. Anageuka anasema mwanga, kwa sababu ya mahusiano. Lile jilori lililoko kule ni la kuzalilisha wazazi, na anajikuta tayari Analipokea ndani yake. Naambiwa mama yako mwanga, anasema mwanga kweli. Baba yako mwanga, anasema mwanga. Na sikanyage kwangu. Au hamjawaona hao? Sasa sio yeye alilelewa kwa uchungu, ameshasahau kila kitu. Maisha ya kulala njaa, mzazi anajizuia. Kuna kitu kiliingia ndani, kimepasua msingi wa imani. Roho, unanisikia vizuri? Alafu mtu akwambia nimeokoka mimi, kila kitu kimeisha. Haleluya. Kila kitu kime. Unaishi kwenye maisha ya nani? Katika ulimwengu wa roho, mtu yoyote anaweza akabadilisha hatima yako. Leo kuna watu nilikuwa nawafundisha. Yesu anasema hivi, amtazamaye mke ama unatazama mwanaume kwa kumtamani, umezini naye rohoni. Sio? Si ndivyo anavyosema? Halo, si ndivyo anavyosema? Wewe unaonaje? Hapana. Wewe unaonaje? Hapana. Kwani zinaa inaanzia wapi? Si rohoni? Kwani kuna mtu anayezini tu pap pap? Si ni process. Anajipanga kiakili, kisaikolojia na anajua anafanya kitu hiki, sio? Mwili unapokea tukio ambalo limeshafanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio sijui kama naeleweka vizuri hapa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unapoanza kupeleka nguvu ya matamanio yako, maanake tayari unaanza kujiconnect ndani ya vitu vilivyoko ndani ya yule. Katika ulimwengu, haleluya. Kabla ya kusema umerogwa, jikague mwenyewe kwanza. Sisi wanaume tuna mifuko yetu ya suruali, wengine tunakulaga karanga tunatiaga mfukoni. Soko wanaume akinunua karanga anatia. Alafu ukiwa unafua ukitoa hivi, ukikung'uta unaweza kukuta tuna tunini? Tumaganda mpaka vimichanga vimo. Haleluya. Sasa ujikague. Ufanye nini? Kabla ya kufanya nini? Asante, naona Mama Shadrack hapa. Na mwingine nani? Naona waliovaa wigi si mnajua? Kwani hamyafui? Si kuna wakati lazima ulifu na nani hapa? Hayafuliwa kwa?
Inafuliwa.
Unadhani kwa nini? Yanabeba? Yanabeba nini? Uchafu. Na kwa nini yananuka? Joto, jasho, sio? Usipolifua ukakuta linanuka, utamlaumu mtu?
Hapana.
Haleluya. Wavaaji wa elements za pikipiki, si mnajua?
Tunajua.
Unajua unaweza ukabeba mkosi mmoja. Nilikufundisha utukufu wa mtu uko wapi? Lile elementi lile limevaliwa na watu wangapi? Wewe umejitwisha vichwa vingapi? Kwa nini wewe unaipenda bodaboda usinunue elementi yako ukakaa nayo? Ili anapotaka kukubeba basi unachukua elementi yako unavaa. Ndio usalama huo, lakini pia ndio usafi, lakini pia umejilinda. Wengine hapa wamezingirwa na majoka hapa, amechanjwa na chale hapa za mazindiko, umetia na lijasho lote anavua na acha hapo, na ukija vaa. Unanielewa vizuri eh? Wakati mwingine Mungu analaumiwa pasipo kuhusika. Ametufundisha tuliangalie neno lake. Ndio maana nasema neno lake ni taa ya miguu yetu. Kama huna neno la Mungu, tambua vitu vingine havitaenda. Ndio maana wako wengine wajanja, anachukua kitambaa, anajifunika, anachukua element anaweka. Lakini ukumbuke una zigo zito. Kianza kuumwa vichwa ovyo ovyo usilalamike. Kuna maroho mengine yanabaki mahali. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu anaweza akachukua nyuzi ya nguo akakuroga? Inakuwaje nguvu zake zisibaki kichwani? Timotheo anaambiwa usifanye haraka kuwekea watu wengine mikono kichwani mwao, maana dhambi zao ziko dhahiri juu ya kichwa hapo. Wavaaji wa element.
Ndio, ni usalama. Kwa sababu ikipasuka ikidondoka hapo pikipiki kichwa kitafiatuka, sio? Lakini kwa mtu anayejitambua basi nunua ya kwako. Kama unapanda bodaboda mpe masharti kama uvai. Kamata mkononi na mpe masharti. Maana bodaboda wengine kwanza makoti yananuka jasho. Makoti yao, sio? Ufahamu koti la bodaboda? Ikipita hapo wako wanaofua, lakini ile mtele yenyewe inafuliwa, unaweza kukuta limefuliwa mwezi mzima, sio? Si wote wanafua. Hasa naona kuta na tunywele twako tuzuri umeingiza butu. Ukitoka hapo vichwa vinaumaga tu vikutosi kipanda uso unalalamika. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa
Maarifa.
Kwa sababu ndani ya kichwa cha mtu kuna kitu chake amekiweka hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katoto kanavaa bodaboda kanaenda, kanavaa helmet kanaenda shule. Tabia kama zote zinajifunua. Kamebeba watu kibao, wanawake, wanaume, mitego. Roho, mnaelewa vizuri? Kijana akitoka huko anaanza kuwa na akili zisizoeleweka. Nafikiri unanisikia vizuri.
Amen.
Lakini ninachozungumza ni juu ya maagano. Kwenye mahusiano kuna vitu vingi unaweza kuvibeba. Sasa hapa mimi nataka tuombe juu ya misingi ya mahusiano tuliyowahi kuwa nayo ama uliyowahi kuwa nayo. Na kama kuna kitu umebeba ndani yake, kiondoke wewe na maisha yako.
Amina.
Siwezi kusema sana kama jana, lakini leo nimekufundisha kidogo kitu hiki upate kukielewa namna ambavyo maisha yako yanaweza kuharibikiwa. Mbona mnaguna mtaki? Wengine wanachukia sasa mtumishi kwa nini amesema element? Nakwambia ni usalama ndio, lakini ni tatizo. Tatizo ni la kiroho. Mwilini ni usalama, lakini tatizo ni la
kiroho.
Unaweza kwenda kununua ukae nayo ya kwako.
Amina.
Kofia, sio? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inabidi ujikague juu ya maisha ulionayo kabla ya kulalamika. Ufanye nini?
Ujikague.
Ujikague. Maisha ulionayo wakati mwingine ni wewe sababu na chanzo cha yote. Unaweza kuwa umebeba magonjwa ama umebeba mauti. Haleluya.
Amen.
Umebeba magonjwa ama umebeba nini?
Mauti.
Mauti ziko ndani yako. Na kuongoza maombi. Ni maombi muhimu sana. Ni maombi muhimu sana. Ni maombi ambayo ninaamini hujawahi kujifunza wala hujawahi kuyaomba ama hujawahi kuyasikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ambavyo naamini kuanzia leo hautachukulia kila kitu kawaida.
Amina.
Hautachukulia kila kitu Kawaida.
kawaida.
Tunahitaji kuona umefanikiwa na maisha yako yamesogea. Unaweza ukashangaa unatabiriwa na kweli ulitakiwa kufanikiwa, lakini kuna liroli linapasua.
Amen.
Kila Mungu akiachilia neema yake anashangaa ndani yako anaona mtu mwingine. Anaona Manase, anaona Jonas, anaona Mkude, anaona Hamisi. Sasa hapa anampa nani? Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima ambalo umeliachilia jioni tena kwa sehemu. Bwana, tumejifunza juu ya nguvu pia iliyo ndani ya maagano katika mahusiano. Ziko roho zinatembea ndani za kupasua na kuharibu maisha ya watu. Na kwa sababu hatukai chini kuwa na kiasi na kujiuliza, si watu wote wamebeba agano lililo jema. Wako watu waliobeba agano lililo jema, na hata wale wenye maagano mabaya si wote wanajijua. Hivyo hatuwezi kuhukumu chochote. E Bwana, ninakushukuru kwa sababu wengi wetu hatujui mazingira ya kiroho ya watu ambao tunakuwa nao. Lakini kwa sababu wewe ni mwema, Neno lako linafunua yote na kutusaidia kuyajua yote, hata yale ya sirini neno lako linayaleta nje. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya hili neno na asante kwa ajili ya maombi haya ambayo Bwana umeyakusudia katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Basi ninaomba unifuatishe maombi. Nakushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Asante kwa upendeleo. Asante kwa upendo. Niseme nini Bwana juu ya pendo lako kuu kwenye maisha yangu? Umenipa kutafakari tangu kukua kwangu hata mpaka leo. Umenitazamisha nyuma na kunipa tafakari niweze kujitazama na kujitathmini juu ya maisha yangu, hatima yangu, ili kule ninakokwenda niweze kufaulu. Asante Mungu kwa ajili ya neema hii. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje katikati ya maisha yangu, uweze kujifunua katikati ya maisha yangu. Asante Bwana, niuone upendo wako kama ambavyo umenionyesha ukijifunua ndani yangu. Yesu Kristo, ninakushukuru juu ya jambo hili na somo hili. Ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kizazi changu. Hatima yangu inakutegemea wewe, na leo umenifundisha tena toka Ijumaa mpaka leo nimeongeza maarifa. Sitachukulia kila kitu kawaida tena. Nitaheshimu kila mtu, nitakuwa na tahadhari, haijalishi nitapitia nini, kwa sababu maisha ni yangu, sio ya mtu. Haijalishi wanasemaje, misukumo ya watu, misukumo ya wazazi, misukumo ya ndugu zangu haitanitoa kwenye mstari. Ninakutazama wewe ili njia yangu iwe sawa. E Bwana, nisaidie kusahihisha nilipokosea tangu mwanzo wangu. Naomba neema yako iingilie kati mahali nilipokosea. E Bwana, ninaomba huruma yako ishuke juu yangu saa ya maombi. Ninaomba toba, ninaomba toba. E Bwana, naomba unitenganishe katika lango la umiliki, katika lango na asili ya ukuaji wangu. Ninaomba toba juu ya yoyote niliyekutana naye katika ukuaji wangu na chochote kile alichopandikiza na alichoweka na nafsi za kwao na maagano ya kwao, ikiwa yalipata nafasi kufunika asili yangu, kufunika hatima yangu, leo ninaomba toba mbele ya enzi yako. Ninaomba toba. Ni kweli macho yangu yalifunikwa na tamaa ya macho bila kujua, na kiburi cha uzima kikaingia ndani yangu, nikaona ni kawaida, naweza kufanya chochote. Leo ninatubu juu ya huu mlango ambao pengine umebana hatima yangu na kupandikiza roho ya mauti, uharibifu, magonjwa, mahangaiko, mizunguko na tabia ambazo hata mimi nashindwa kunasuka. E Bwana, ninaomba toba, naomba toba juu ya mlango wa mahusiano wa baba yangu. Naomba Ya mlango wa mahusiano wa mama yangu. E Bwana, ninaomba neema yako iingilie kati juu ya mlango huu wa mahusiano. Baba yangu alikosea, mimi sijui. Mama yangu alikosea, mimi sijui. Lakini mimi iko rekodi ambayo naitubia leo ili hatima yangu niione, baraka zangu nizione, heshima yangu niione, afya yangu niione, baraka zangu nizione, uzima wangu niuone. E Bwana, ninajitazama mwenyewe, ninakiri kwa kinywa changu, nimekutenda dhambi na kufanya yaliyo maovu mbele za macho yako. Nimeikosea nafsi yangu, nimejikosea mwenyewe, nimejiumiza mwenyewe, nimejitia majeraha mwenyewe, nimejisababishia matatizo mwenyewe. Leo ninatubu, ninajisamehe, ninajisamehe mwenyewe kwa makosa niliyojisababishia, tena nikiwa ninajua kila kosa nililolitenda kwa kujua kwenye lango la mahusiano, sadaka yoyote niliyoitoa kwenye madhabahu, iwe ni kanisani kwa ajili ya mahusiano, na hayo mahusiano yakafa, sadaka yoyote niliyoitoa kama zawadi kwa mtu niliyekuwa naye, na hivyo vitu rohoni bado vinanishikilia, nashindwa kufanikiwa, nashindwa kutoka kwa sababu ya hayo maagano na hizo roho zilizokaa ndani zinanifuatilia. Ninaomba toba mbele ya enzi yako, ili kila aliyekaa ndani ya nafsi yangu aweze kutoka, kila aliyeketi kwenye nafsi yangu, kila aliyeketi kwenye njia yangu, kila aliyeketi kwenye damu yangu, kila aliyeketi kwenye jina langu, kwa sababu ya mapatano yenye zawadi kama sadaka, kila nilichotoa kinachosababisha shida nilizo nazo, kila nilichopokea kama zawadi, leo najitenganisha kwa damu ya Yesu, najitenganisha kwa damu ya Yesu, najitenganisha kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni mapepo niliyopokea kwenye mahusiano, ikiwa ni laana nilipokea kwenye mahusiano, ikiwa ni magonjwa nilipokea kwenye mahusiano, ikiwa ni umaskini nilipokea kwenye mahusiano, ikiwa ni kukataliwa, kwa damu ya Yesu niachie roho ya kukataliwa iliyosafiri ndani ya mahusiano. Magonjwa yaliyotoka ndani ya mahusiano, leo najitenganisha na hilo lango, lango la magonjwa, lango la mauti, agano la mauti lililotokana na mahusiano, linalosafirisha roho ya uharibifu. Kila ninachoshika kinaungua, furaha yangu inaungua, amani inapotea. Leo ninasimama mbele zako Bwana kwa damu yako kuharibu hizo roho zilizotembea kwenye lango la mahusiano. Najitenganisha na yoyote ambaye ndani yake alibeba hatima mbaya ya mauti, aliyebeba roho ya magonjwa ya kwao akaachilia ndani ya damu yangu, kwa jina la Yesu, hiyo roho iniachie kwa damu ya Yesu, hiyo lango la mauti Nguvu ya uganga iliyotembea ndani yangu kupitia mahusiano ikaharibu nyota yangu. Hiyo roho inayosababisha naishi bila furaha, naishi bila furaha, maumivu ya moyo wangu kwenye lango la mahusiano, kwa jina la Yesu, niachie huru. Ndio, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka. Ndio, ndio, huyu aliyejikunja kunja ndani yako, kiri, aliyejikunja kunja ndani yangu, aliyejikunja kunja ndani yangu, anafanya nakosa furaha, hata sioni hatima yangu, najiuliza nini kinaendelea. Kumbe kuna mtu amejikunja ndani ya nafsi yangu. Kwa jina la Yesu, toka ndani yangu. Wewe uliyejikunja ndani yangu na sauti yako na maneno yako bado yako ndani yangu, niachie leo kwa jina la Yesu, niachie leo. Kuna watu wako karibu na misingi na hofu sana. Nataka nipunguze maombi, maana siangalii kama kuna mkia. Kuna dada yuko karibu na msingi hapo, anatetemeka sana. Kila aliyejikunja ndani yangu kupitia mahusiano, huenda ni bibi yake, ni babu yake, alikuwa amembeba kwenye damu. Nilipokutana naye, agano lake likanipenda. Leo najitoa kwenye hilo agano. Sauti ninayoisikia inayonikatisha tamaa, niachie huru, niachie huru, niachie huru, niachie huru. Huyu aliyejikunja ndani yangu, toka leo kwa damu ya Yesu, niachie mimi kwenye damu yangu, ninakuamuru ondoka. Iwe jina langu lilienda kwa mganga, ni kwa sababu ya zawadi niliyokupa, zawadi ulionipa imesimamia hili agano, niachie leo kwa damu ya Yesu. Hiyo sauti wewe uliyejikunja ndani ya nafsi yangu, niachie leo kwa damu ya Yesu, niachie leo magonjwa yako, mauti yako, laana zako, kukataliwa, niachie leo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hiyo roho niliyoibeba kwa sababu ya mahusiano na huyo mtu alishaondoka kwenye maisha yangu, ameacha mzigo wake na nafsi yake, nakemea mizimu ya kwao kwenye damu, niachie huru kwa damu ya Yesu. Ndio, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka.
Kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka. Kuna kitu kinatoka. Yes, ndio, ndio. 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 Huyo mtu aliyejikunja ndani yako. Huyo mtu aliyejikunja ndani yako. Huyo mtu aliyejikunja ndani yako. Ndio, kwa damu ya Yesu anaondoka. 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 Ndio, anaondoka. Ndio, anaondoka. Ndio, anaondoka. Ndio, anaondoka. Ndio, anaondoka. Ndio, anaondoka. Huyo aliyejikunja ndani yako. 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 Huyo aliyejikunja. Huyo aliyejikunja. Huyo aliyejikunja. Ndio. Anaondoka. Ndio, anaondoka. Anaondoka. Ndio, anaondoka. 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 Huyo aliyejikunja anaondoka. Anaondoka. Huyo aliyekaa, aliyejikunja ndani yako. Ndio. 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 Weka mkono kwenye kitovu. Sema roho iliyojikunja, mizimu, magonjwa, kwa sababu ya mahusiano niliyowahi kuingia, niachie leo. Wewe uliyejikunja ndani yangu, mizimu ya kwenu, maagano ya kwenu, achia damu yangu, achia damu yangu, achia damu yangu, kwa damu ya Yesu. Mizimu ya uganga, mizimu ya uchawi, roho ya mauti, niachie leo, niachie, niachie kile ulichoweka, ulichokiacha ndani yangu. Moto, choma, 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 moto, choma, mizimu, mapepo, achia, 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 pepo, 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 pepo la uchawi, la uganga, la zinaa, la magonjwa, la mauti, niachie leo.
Kwa damu ya Yesu. Moto wa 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 damu ya Yesu.
Yes, ndio, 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 ndio.
Moto wa damu ya Yesu. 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 Moto wa damu ya Yesu.
Huyu aliyejikunja ndani yako, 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 huyu aliyejikunja ndani yako, ndio anatoka, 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 ndio anatoka.
Moto wa damu ya Yesu. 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 Moto wa damu ya Yesu.
Zawadi aliyokupa kama kafara, anatoka, ndio anatoka, inatoka, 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 inatoka.
Godwini, Godwini, mtume mtu mmoja akimbie kwa yule dada kule mwishoni.
Godwini, kimbia. Na mimi unamuona mtu usitembee. Ndio, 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 ndio. Huyu aliyekaa kwenye mikono yako, kila unachofanya anaunguza. Maroho yao kwao yanaunguza, yamekaa kwenye uso wako, yamekaa kwenye uso, yamekaa kwenye mikono, yamekaa kwenye uso, yamekaa kwenye mikono, yamekaa kwenye uso, yamekaa kwenye mikono. Haya maroho, haya maroho, haya maroho, haya maroho, rudi, rudi.
Kamata, mkamate. We. Atashindwa kumkamata yule.
Ndio, ndio, kuna uchawi. Alikunuizia maneno, alikunuizia maneno. Kuna maneno alitamka, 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 kuna maneno alitamka. Kuna sauti ndani yako, kuna maneno alitamka, kuna maneno alitamka, kuna maneno alitamka, kuna maneno alitamka. Kuna vitu ulilishwa, kuna vitu umelishwa, nayo maroho kwao, nayo maroho kwao, nayo maroho kwao, nayo maroho kwao. Kuna vitu ulikula, kuna vitu ulilishwa, nayo maroho ya kwao, nayo maroho ya kwao, nayo maroho ya kwao, nayo maroho ya kwao, nayo maroho ya kwao. Kuna vitu ulikula leo vinatoka. Huyu aliyejikunja kwenye kitovu, huyu aliyekaa kwenye tumbo, huyu aliyekaa kwenye tumbo, huyu aliyekaa kwenye kizazi, huyu aliyekaa kwenye damu, leo anakuachia. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Huyu aliyekaa kwenye mikono, anayepasua maisha yako, anayepasua kazi zako, anayepasua nyota yako, anaachia leo. Ndio, toa, toa, toa ulivyolishwa, vinatoka, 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 vinatoka ulivyolishwa. Ndio, ndio, ndio. Huyu aliyekaa ndani yako, aliyejikunja ndani ya nafsi yako, anatoka, kinatoka, hilo lilo lake linatoka, linatoka, hilo lilo lake linatoka, nguvu zake zinatoka, damu ya Yesu inatembea, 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 inatembea. Ndio, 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 ndio. Huyu aliyejikunja ndani yako anapasuka, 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 anapasuka. Huyu aliyejikunja ndani yako anapasuka, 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 anaachia mwili wako, anaachia damu yako.
Moto damu ya Yesu Kristo. Moto damu ya Yesu Kristo. Moto damu ya Yesu Kristo.
Ndio, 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 ndio. Huyu aliyekaa ndani yako, iwe ni wa kwanza, anapasuka. Falme wake unapasuliwa kwenye damu yako, anatoka. Kila kilichokaa ndani ya damu kinapasuka, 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 kinapasuka. Kila kilichokaa kinapasuka, kila kilichokaa kinapasuka, kila kilichokaa kinapasuka, kinakuachilia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, damu yako Yesu, tembea ndani yangu, pasua, pasua kila maagano ya mahusiano, maagano niliyopata kwenye mahusiano, maagano ya mauti, maskini na laana, mikosi na kukataliwa, magonjwa na matatizo, teketea, teketea, chia damu yangu, chia damu yangu, chia damu yangu, moto ulao, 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 Katika Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Nimepewa funguo za mamlaka na funguo ni damu ya Yesu.
Pokea uhuru.
Ninakufungua kwa hizi funguo, ilo pepo la allergy nalitoa, linatoka, linatoka, linatoka. Pepo la allergy linatoka, pepo la allergy linatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo la allergy linakuachia, linakuachia, linakuachia. Ilo pepo la allergy, moto unawaka kwa damu ya Yesu, moto unawaka kwa damu ya Yesu. Ninakufungua.
Haya maombi tutarudia Ijumaa kwa sababu ya muda. Kila mmoja anahitaji kufikiwa. Kila mmoja anahitaji kufikiwa. Haleluya. Jana nilisema uje umejiandaa. Naamini kila mmoja anaweza kuona nguvu ya haya maombi, sio? Mwache, mwache, mwache. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi haya tutayafanya tena siku gani?
Ijumaa.
Siku gani?
Ijumaa.
Ijumaa. Weka mkono juu ya kitovu. Basi ndio mwekee mgongoni. Au kitovuni kwako au mgongoni utakavyoweza. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tembea kwenye hiki kitovu.
Tembea kwenye hiki kitovu.
Na wewe Yesu usimwekee pia. Tembea kwenye hiki kitovu.
Tembea kwenye hiki kitovu.
Tenganishe.
Tenganishe.
Kiroho.
Kiroho.
Na roho ngeni.
Na roho ngeni.
Zilizoingia kwenye damu yangu.
Zilizoingia kwenye damu yangu.
Kwenye mwili wangu.
Kwenye mwili wangu.
Kupitia mahusiano.
Kupitia mahusiano.
Niachie leo.
Niachie leo.
Nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Achia damu yangu.
Achia damu yangu.
Achia malengo yangu.
Achia malengo yangu.
Achia hatima yangu.
Achia hatima yangu.
Ni kweli nilipewa zawadi.
Nilipewa zawadi.
Nilitoa zawadi.
Nilitoa zawadi.
Nilitumia nilichopewa.
Nilitumia nilichopewa.
Leo najitoa. Naitoa nafsi yangu kwenye hayo mahusiano ya kipepo na maagano yaliyotokana na mahusiano. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu niwe huru. Damu ya Yesu niweke huru kuanzia sasa. Mauti iliyo kwenye mahusiano naikana, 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 naikana. Haijalishi niliyapenda, sikuyapenda, naikana ile nguvu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa najiweka mbali. Damu ya Yesu nena ndani yangu, niwe huru katika jina la Yesu. Amen.